Pamoja na chuo cha Sauti, IFM, CBE, Makwish, DIT, TIA, Bugando kwa maana ya KUHAS, lakini kuna Misungu CDTI, kuna chuo cha Kolani Foundation, Jema na vyuo vingine vingi ambavyo vitashiriki mashindano ya Chuo Challenge Cup. Ukiachilia mbali zawadi ambazo tutazitoa, ambapo mshindi ataondoka na kiasi cha milioni 2 bingwa. Mshindi wa pili ataondoka na kiasi cha milioni 1,500,000. Bingwa mtetezi kwa maana ya mshindi wa tatu ataondoka na kiasi cha milioni 1. Kuna zawadi za mfungaji bora, mchezaji bora na zawadi nyingine. Lakini kuna zawadi ya kikundi bora cha ushangiliaji. Kuna wengine ambao huwa hawachezi uwanjani lakini ni wahodari sana kwa kushangilia, wale wa msiniumizie, si ndio? Hatujawasahau. Mwaka jana nimekuja hapa nikawakumbuka kile kikundi cha wadada kiongozwa na dada mmoja alikuwa anaitwa Lulu. Walikuwa wanashangilia sana, nimeambiwa kwamba Lulu ameshamaliza, lakini bado kabineti yake wako hapa. Nafikiri mwaka wa kwanza mtajiona nao. Kikundi bora cha ushangiliaji kitaondoka na kiasi cha 300,000. Kwa hiyo hakikisheni mnajiorganize vizuri sana katika kushangilia, kwa sababu tumewakumbuka nanyi kikundi bora cha ushangiliaji. Katika kuwa mwanachuo, yani mpaka unafika hatua hii ya kuwa mwanachuo, maana yake umeshachagua karia gani ambayo wewe unaenda kuitumikia.
Mashindano haya ni makubwa na ni mashindano ambayo huwa yanafana sana, na utaratibu wa usafiri zitakuwepo ili kuhakikisha wachezaji wetu na washiriki, kwa maana mashabiki, tunaenda na sisi huwa tunajaza ule uwanja, huwa panakuwa hamna sehemu ya kukanyaga. Kwa hiyo wadogo zangu na ndugu zangu ambao ni wanajumuiya wa chuo cha Mipango, tujiandae vilivyo kwenda kuwashangilia wachezaji wetu na kuhakikisha tunaenda kuutoa ubingwa huu kama vile ambavyo tumeutoa mpaka watasema Mipango basi inatosha sasa. Kwa hivyo ndugu zangu, basi tujiandae hivyo.
Pia anaitwa Doto Mesha Kimatata, ni kapteni mkuu chuo cha mipango ya maendeleo vijijini kanda ya Ziwa Mwanza ambacho kipo Kisesa. Endelea kwa kwanza nisianze kuzungumza kwa ukubwa kwa sababu huu ni mchezo na ni mashindano ambayo yanaendelea yanatarajia kuanza katika kipindi kinachofuata. Kwa ukubwa zaidi ambalo naahidi na nataka kusema kupitia vyuo vingine ni kwamba tunatarajia kwenda kuweka ushindani mkubwa katika mashindano haya na kuweka mashindano haya kuwa yenye ladha na yenye mvuto mkubwa katika Mwanza, lakini pia pamoja na maeneo mengine ambayo yako nje ya Mwanza. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba sisi kama wanamichezo chuo cha mipango tumejiandaa na tunatarajia kufanya vizuri kama jinsi ambavyo ilivyokuwa msimu uliopita, ili kusudi tuendelee kuirejesha na kuiweka heshima yetu pale ambapo ilipokuwepo.
Kwenye mashindano haya ya Yas Chuo Challenge Cup, ni nani asimu wenu mkubwa kwenye mashindano haya?
Hasimu wetu mkubwa nafikiri ni chuo cha Sauti ambacho kipo Malimbe. Pamoja na kwamba Sauti ni chuo kikubwa, lakini vile vile pia tunategemea kupata ushindani mkubwa kutoka kwenye vyuo vingine. Vile vile tumejipanga kwa yeyote ambaye anaweza kujitokeza mbele yetu, kwa sababu ni mchezo wa mpira wa miguu, kila mtu ambaye anaweza kuingia uwanjani anaweza kujipanga na kushiriki kwenye mashindano haya. Kwa hiyo anaweza kuweka upinzani kama jinsi ambavyo anaweza kuweka vyuo vingine vikubwa kama Sauti na vyuo vingine ambavyo vipo ndani ya mashindano haya.
Kwa majina naitwa Joshua Swai. Mimi ni meneja masoko wa kanda ya Ziwa. Kikubwa kwanza tunafurahi sana kuwa moja ya wadhamini wa Yas Chuo Challenge Cup. Kwanza kikubwa sisi tumekuwa toka nyuma, huko nyuma tulikuwa tunajulikana kama Tigo, sasa hivi ni Yas, na kwa asilimia kubwa hapo nyuma zamani watu walikuwa wanasemaga sisi ni mtandao wa wanafunzi na vitu kama hivyo. Ni kwa nini walikuwa wanasema vile? Kwanza sisi tuna huduma ambazo ziko affordable kwa watu wa aina zote, wananchi wa kawaida, wanafunzi na nini na vitu kama hivyo. Ndio maana walikuwa wanatuita hivyo. Sasa tumeona ni sahihi na imekuwa ni platform ambayo inatuwezesha kukutana na hawa vijana ambao ni wanafunzi. Tunasema Yas, anzia ulipo. Wao kwa asilimia kubwa hapa chuoni ndo wanapoanza. Maisha yao kwa asilimia kubwa yanaanzia chuoni. Kwa tunaamini kwa bidhaa tulizonazo, huduma tulizonazo, tutakuwa ni moja ya watu ambao tumewanyanyua au tumewasaidia kuanza pale walipoanza. Kwa maana gani? Ni wanasoma, wana material ambayo wanatakiwa wapate online kwenye internet na vitu kama hivyo. Tuna product ambazo ni nzuri, tuna vifaa vya kuwawezesha wao kutumia internet, tuna simu za mikopo, na kwenye hii burudani na michezo hii tuna zawadi nyingi. Hivyo vifaa vingine vitatoka kama zawadi kwenye michezo hii ambayo wanaenda kushiriki, lakini kikubwa Ni kuwawezesha wao wanafunzi waanzie hapa. Wengi wameingia mwaka huu, ambao walioingia waweze kuanza pamoja na sisi, wanaanza na sisi kufikia ndoto zao. Kikubwa ni hicho sana, tunaamini kwenye hilo. Asante sana.